Niliyowaambia hayakuwa ya kwangu. Maneno niliyowaambia Mungu aliongea nao. What comes out of prayer is more powerful than prayer itself. Kwa sababu nitaendelea na wewe Ijumaa, nikwambie jambo moja. Wana wa Israeli walikuwa wanakwenda kupigana vita. Alikuwa mfalme Yehoshafati pamoja na mfalme Ahabu wanakwenda kupigana vita. Walipokuwa njiani, farasi zao zikaishiwa maji. Zikaishiwa maji. Zamani walikuwa hawana magari, magari ni wanyama, hayana maji. Farasi zikaishiwa maji, wakamwomba Mungu, Bwana, farasi zetu hizi zimeishiwa maji, itakuwaje? Ndipo Yehoshafati akasema, hakuna nabii hapa tumuulize jambo kwake. Mtu akasema, yuko mtu anaitwa Elisha aliyekuwa anamwaga maji kwenye mikono ya Eliya. Huyo neno la Mungu analo. Akaendwa kuitwa Elisha. Elisha anajua kwamba mpaka neno litoke. Elisha akasema, niitieni mpiga filimbi. Akaitwa mtu wa kupiga filimbi. Alipokuwa anapiga filimbi, roho ikamshukia Elisha. Akasema, chimbeni mahandaki. Chimbeni mahandaki. Hamtaona mvua, hamtaona upepo, lakini bonde itajaa maji. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Walipoimba, waliposifu, neno likashuka, chimbeni mahandaki. Yaani ni kwenye jangwa, juu ya kilima, wachimbe mashimo. Alafu mtu wa Mungu anaambia, baada ya kuchimba mashimo maji yatajaa. Hamtaona mvua, hamtaona upepo, maji yatajaa. Na anawaambia, na neno hili ninalowaambia la maji kuja bila mvua ni jepesi machoni pa Bwana. Watu hawajiulizi, wakaanza kuchimba mashimo. Walipochimba mashimo, Biblia inasema ghafla wakayaona maji yanatoka bondeni, yanapanda mlima bila pressure, yanakuja, yakaja kuingia kwenye mashimo. Kinachotoka kwenye maombi hakina mlima wala mtelemko, hakina bonde wala jangwa, hakina miiba wala michongoma. Hallelujah! When you are inspired by God, you become immovable. Unapokuwa Hebu naomba simama. Inua mikono yako juu. Kila mtu aseme, kwa damu ya Yesu natakasa akili yangu, takasa ufahamu wangu, takasa moyo wangu kwa damu ya Yesu. Naweka ulinzi juu ya ufahamu kwa damu ya Yesu. Naweka alama kwenye sikio, naweka alama kwenye mkono, naweka alama kwenye mguu kwa damu ya Yesu. Nasafishwa kwa damu, nawekewa alama kwa damu. Mimi ni mali ya Yesu. Inua mikono juu. Kuanzia sasa, kila mtu aliye mahali hapa, na kusafisha kwa damu ya Yesu na nakuwekea alama ya Yesu Kristo, alama ya damu. Kuhani aliwawekea alama wana wa Lawi, akawekea damu kwenye sikio, damu kwenye kidole gumba na damu kwenye gumba ya mguu kama alama ya kutengwa, na kuwekea alama, na kuwekea alama ya damu ya Yesu. Na kuanzia leo akili yako, ufahamu wako, moyo wako na ulinda. Unapoomba jambo litokee kwenye ufahamu wako, mwongozo utokee kwenye ufahamu wako, mawazo ya biashara, mawazo ya safari, mawazo ya ushindi, mawazo yatokee kwenye akili yako na uamue kuyafuata, uamue kufuata. Ufunuo. Inua mikono juu.